Takuwa mtovu wa nidhamu kama sikumshukuru mgeni mwakilishi kwa yale ambayo ameyaongea, na vile vile nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikuwashukuruni nyinyi nyote mliohudhuria hapa. Na kubwa, sisi sote kwa pamoja tumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa muda na kutupa wasaa mpaka tumeweza kukusanyika katika kikao hiki kitukufu, kikao chenye kusimamisha dini, kikao ambacho kitakumbukwa katika maisha yetu. Tumejenga misingi kama alivyosema mgeni rasmi na alivyosema ndugu yangu Sheikh Ponda, na mimi nitarudia umo umo kwa sababu sintotaka niwachoshe, kwa sababu nakwenda kwenye mkutano inshallah. Kwanza hiki kitu cha kusimamia hapa tunapata thawabu kubwa sana. Hapa Shekhe kuna mambo aliyasema Sheikh Ponda kuhusu mambo ya watoto, vijana wetu hawa wadogo wadogo hawa, bila elimu tutakuwa tumekula hasara, kwa sababu akikosa elimu hawa, hata ukifa kaburini kwako kuja ukuombea dua hawaji. Hawa dunia ikishawateka kaburini, hawezi kukumbuka kwamba kuna mzee wangu yuko kaburini, hawezi. Lakini akishapata elimu akakumbuka Mwenyezi Mungu amezungumza nini juu ya wazazi, alafu analeta fikra, Allah anasema wazazi, pepo iko kwa wazazi, basi kila muda mwanao uliyempa elimu atakuwa anakuombea dua ukiwa kaburini, ili na yeye atafute radhi za wazazi wake. Jambo la pili, hapa sisi tumekusanyika. Angalia watu tulivyokosa elimu ya dini. Mgeni rasmi, nitaki kuambie kama mkutano huu ungetangazwa kwamba hapa kutakuwa na wapiga mziki wa yo yo yo, basi hapa uwanja ungekuwa hautoshi, kwa sababu Ibilisi amechukua watu wengi. Lakini angalia watu tumekuja, tumetangaziwa, jamani, tuje hapa kwa ajili ya kufungua jengo letu hili na kupata maneno ya Allah. Alafu angalia sasa, si tumewahi kuja wageni, wenyeji mmekuja taratibu. Mimi nimekuja zamani, nikaenda pale, nikaenda kukaa, kwa sababu hatujui fadhila ambazo tutazipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kikubwa tusomeshe watoto wetu. Hali ni mbaya, watoto sasa hivi wameharibika, na Mama Samia kila siku anapiga kelele kuhusu watoto. Watoto wanaharibika, akikosa elimu umekwisha wewe, umekwenda na maji. Kuna watoto fulani juzi, angalia Dodoma, mabalaa aliyoyafanya. Tena sikia wale walikuwa wanajeshi wale, wamekosa elimu yale ya dini. Wangekuwa na elimu ya dini yale mambo asingefanya. Yaani watu karibu sita wanaenda kumuingilia msichana mmoja. Hebu je, kwanza kila mtu alete fikra hapo alipo kwanza. Acha kwanza, hebu lete fikra kwanza, hebu lete fikra tu. Hawa kwa Mwenyezi Mungu hawa adhabu yao itakuwa ipi? We hebu lete fikra kwanza. Tumekosa maadili ya dini. Lau kama angesoma dini, upuzi kama ule mtu hawezi kufanya, kwa sababu dini hatujasoma. Ndio maana tunafungua vituo kama hivi kwa ajili ya watoto wetu. Wakishajua kusoma dini, basi kufanya mambo ambayo Allah ameyakataza watakuwa waoga. Ukisoma dini, mambo ya kipuuzi huwezi kufanya. Ukisoma dini utakuwa na huruma. Ukisoma dini utamuogopa Allah. Ukisoma dini utaisaidia jamii.
Ukisoma dini we mwenyewe utamhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nikuombeni wote mliohudhuria hapa, hiki kituo tukiangalie, tukilinde, kwa sababu sisi wote tutakufa, majengo haya tutayaacha na hakuna atakayebaki, hata mgeni rasmi majengo haya atayaacha, mimi majengo haya nitayaacha, ninyi mliokaa hapa majengo haya mtayaacha, na hawa watoto wanayesoma hapa majengo haya watayaacha. Sasa tuyaache majengo haya ili kiyama tupate nayo faida kwa sisi na vizazi zetu na vizazi vyetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila atakayelifanya katika jengo hili basi Mwenyezi Mungu atupe thawabu. Tuseme amin. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nimeambiwa kuna shughuli hapa nataka niisimamie ya kufanya donation kama mgeni rasmi. Nasikia, mimi sikusikia nilivyokuwa ndani, sijui amesemaje, maana mgeni hakuninong'oneza. Kwa hiyo na mimi nataka niunge pale. Ndugu zanguni, wallahi wa billahi wa tallahi, itafika kiyama kila mtu atakuwa responsible juu ya hii dunia. Kiyama tutakuwa responsible. Hata huyu mpiga picha huyu, kiyama atakuwa responsible. Hata hawa wana muziki, kiyama atakuwa responsible. Wataulizwa hii muziki ilitumika wapi, kwenye nini? Haki ya Mungu tena. Yaani kila mtu atakuwa responsible kwa kile anachokifanya. Na uendi peponi mpaka utoe maelezo miaka uliyokaa duniani kwa umri wako mpaka ukafa, umemfanyia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inatuhusu sote. Uislamu hauwezi kwenda, ndugu zanguni, bila kushirikiana. Unaona watu mmeshirikiana, mmefanya jambo kama hili. Sasa tuendelee kushirikiana zaidi. Mgeni rasmi, kabla ya kufanya mlichonituma, kwanza dakika 10 nataka kuongea kitu muhimu sana. Wakati nimetoka safari nilikokwenda, kuna shake mmoja kule nilikokwenda alikuwa amenidarasisha, akanambia katika nchi ya Tanzania kuna sehemu moja inaitwa Bagamoyo, unaijua? Nikamwambia naisikia, lakini mimi sijawahi kufika. Yaani mimi ndo namwambia yeye. Akasema sasa ukirudi, hebu nenda ukafanye utafiti. Yaani wewe ukirudi nenda ukafanye utafiti. Akaniuliza Zanzibar, nikamwambia Zanzibar naifahamu kwa sababu na historia nayo pamoja na Kilwa. Akaambia unaifahamu vipi Zanzibar? Nimeambiwa kabla miezi mitatu Mtume baada ya kuwa ameondoka duniani, kuna Waislamu walitoka Zanzibar kwenda kumuona Mtume. Wanafika wanaambiwa Mtume ameshaondoka miezi mitatu. Kumbukumbu hiyo mimi naikumbuka. Alafu kumbukumbu nyingine naikumbuka kwamba Uislamu Afrika umeingia kabla ya Madina. Yani mimi nampa historia kwamba Uislamu umeingia Afrika kabla ya Madina. Akasema unasemaje? Nikasema ndio. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa Waislamu wanapigwa sana na kuuawa, akawaita wale masahaba zake kabla hajaondoka, akawaambia nendeni Habash, Ethiopia. Ethiopia iko hapa hapa karibu na Kenya, Afrika hii. Wale masahaba wakaja. Alafu nikakumbuka tena, nikamwambia Nabii Musa alayhi salam sheria zake 10 amepewa Afrika, Misri. Yaani kwa kawaida dini haikutoka Ulaya, dini watu waliopendelewa sana ni Afrika. Mpaka Mtume Musa alayhi salam sheria amepewa Misri, Alexandria. Sasa nilipokuwa nampa historia ile, akasema basi hebu nenda Zanzibar. Basi nilivyorudi